Baraza la Michezo Tanzania BMT limeidhinisha maamuzi ya wanachama wa chama cha kuogelea nchini TCA ya kuondoa madarakani uongozi wa chama hicho na kuwaweka kamati ya muda. Afisa michezo wa BMT Benson Chacha amesema kuwa maamuzi hayo yamepitishwa na BMT baada ya kuridhishwa na utaratibu uliotumika na kamati hiyo itakaa madarakani kwa kipindi cha miezi 3.
Kwa kifupi ni kwamba Baraza la Michezo la Taifa limeridhia maamuzi ya mkutano mkuu wa Chama cha Kuogelea Tanzania ambao ulifanyika tarehe 23 Februari 2018 katika shule ya International School of Tanganyika. Katika mkutano mkuu huo, kimsingi wanachama wa Chama cha Kuogelea Tanzania waliamua kupiga kura kutokuwa na imani na uongozi wao baada ya kuwa na mgogoro kwa muda mrefu. Na pia mkutano mkuu huo uliamua kuchagua majina ya viongozi ambao wataongoza chama kwa muda wa siku 90 kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa. Na baraza limeridhia maamuzi hayo ya mkutano mkuu, na hiyo kamati itafanya kazi kwa siku 90 kwa mujibu wa sheria, na wataanza kufanya kazi kuanzia tarehe 9 Machi 2018 hadi muda wao utakapoisha tarehe 8 Juni 2018.
Wajumbe walioteuliwa kuongoza chama hicho kwa sasa ni Imani Dominic ambaye ni mwenyekiti, Mvilota Itatiro katibu mkuu, Ana Shanaligingwa mweka hazina, na wajumbe ni Alex Mwaipasi, Amina Mfaume na Thauria Diria. Mbali ya kuandaa uchaguzi mkuu, kamati hiyo pia imepewa jukumu la kuandaa mashindano ya taifa na kusimamia shughuli za chama hicho.
Kamati hii imepewa majukumu matano muhimu ya kufanya. Jukumu la kwanza ni kufanya marekebisho ya katiba ya chama ambao kwa muda mrefu imekuwa na mapungufu mengi, kwa hiyo wameelekezwa wafanye marekebisho ya katiba yao. Na kazi nyingine ya pili ambayo kamati itafanya itakuwa ni kusimamia na kuratibu maandalizi ya mashindano ya taifa ambayo yanatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 25 Machi 2018. Lakini pia kamati hii itapaswa kuandaa taarifa za mapato na matumizi ya chama na kuziwasilisha kwa msajili wa vyama vya michezo haraka iwezekanavyo. Lakini pia kamati hii itaweza kuandaa na kuwasilisha programu ya maendeleo ya FINA ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya mchezo wa kuogelea Tanzania. Na pia kamati hii itafanya kazi ya kuandaa na kufanya mchakato wa uchaguzi ambao unapaswa kufanyika ndani ya siku 90 baada ya muda huo kuisha. Na kazi nyingine ya mwisho ya hii kamati itakuwa ni kufanya kazi zote za chama na pia kufanya kazi yote ya maendeleo ya mchezo wa kuogelea Tanzania.